Jum TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Kabla ya mambo yote, kwanza watoto ndo priority namba moja kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Sasa leo kwa niaba ya Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ametutuma sote, mkurugenzi wenu hapa, lakini katibu wake Mama Mariam Mwinyi, tuje tuwaleteeni futari kwa ajili ya Ramadhani. Jamani, tunaomba makofi kwa Mama Mariam Mwinyi. Naona tuna unga, tuna mafuta, kuna tende na mambo mengine mengi mengi kwa ajili yenu watoto wetu wa ZASO. Ameniambia niwaambie anawapenda sana. Leo angependa kuja mwenyewe kutoa hizi futari zake, lakini amekamatwa na kazi, amesafiri, lakini mpango wake alikuwa aje mwenyewe. Ndio maana akatutuma sisi, mimi naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, na viongozi hapa, tuje tuilete zawadi hii kwenu watoto wetu wazuri, ili mjisikie mnapokula futari hizi, mjisikie kama mnakula pamoja na Mama Mwinyi, lakini pia pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Nataka niwatakieni Ramadhan Mubarak. Na hiyo jamani haitoki kwangu, inatoka kwa mke wa Rais wa Zanzibar, Mama Mariam Mwinyi, anakuambieni Ramadhan Mubarak. Leo ni siku nzuri ambayo tumekutana kwa ajili ya kupokea futari ambayo mama yetu mpendwa Mama Mariam Mwinyi amesema leo analeta futari ili ale na wazazi wake wa sebleni. Ameshapeleka futari Welezo, ameshapeleka futari kwenye nyumba za watoto na sehemu nyingine mbalimbali, na leo akasema wazee wangu wa sebleni na wenyewe ni wapelekee futari yao. Mama Mariam Mwinyi oye!
Shukurani na pongezi sije kwangu. Kwanza ziende kwa mlezi wetu ambaye yeye kwa miongozo yake, mapenzi yake ndio tuliofika hapa, ambaye ni Mama Mariam mwenyewe ndio mlezi wa kituo hichi. Kwa hiyo ile miongozo yake na mapenzi yake na yale ambayo yanatuongoza vizuri ndio tumefikia hapa. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ametujalia kutukutanisha na mama yetu na sisi kuweza kutupa nguvu ya kuweza kukiendesha hichi kituo kufika hapa. Kwa hiyo nikushukuruni sana kwa kuja, na vile vile naomba peleka salamu kwa mlezi wetu kwamba watoto wamekumisi, watoto wanatamani kukuona. Huu ni ulezi wa familia, ulezi wa kwake na sote pamoja. Kwa hiyo tunashukuru kwa sadaka hii, na hakika hii sadaka itatusaidia hasa kwa sababu watoto wetu mpaka Mudathiri anafunga. Kwa hivyo yani itakuwa ni iftari nzuri kwetu inshallah.